Swahili Flix imekutanisha watu wengi, ni media, ni Dina Media, lakini kuna wasanii wengi wengi wamekuja hapa na baadhi leo nimekutana tena na ANKO ZUMO. Hii itakuwa ni mara ya pili kama unakumbuka. Sina mastori mengi sana, mastori yangu ni machache sana. Mambo vipi ANKO ZUMO?
Bwana shwari.
Mama Mai, mnajisikiaje kuwepo hapa leo?
Poa. Tunajisikia furaha sana. Yeah.
Mmependeza kwanza.
Asante.
Nani amemshauri mwenzake avae hivi na nani amemshauri mwenzake, yaani nani kamshauri mwenzie avae hivi?
Mimi huyo.
Wewe ndio umemshauri?
Eh.
Mbona leo hujavaa mabaibui? Maana ANKO ZUMO anasema unapenda sana mabaibui, nguo ndefu.
Sasa
Leo naona leo umevaa kidogo kidada dada.
Baibuli inakuwa na sehemu zake. Unajua kuna sehemu nyingine baibuli unaweka pembeni afu unavaa kidada dada.
Mnafikiri kwamba hii Swahili Flix itakuja kuleta mapinduzi kwenye tasnia ya filamu?
Ni kweli hii Swahili Flix itakuja kuleta mapinduzi kwa mujibu wa kwa jinsi tulivyoelimishwa na tulivyojulishwa uwepo wao.
Kwa hiyo tutegemee movie kurudi, yani kama zamani zile movie ambazo tulikuwa tumezizoea sasa hivi kurudi kama zamani.
Ya, tutegemee kurudi, lakini vile vile tunawashauri Swahili Flix wawe wanashirikiana sana na sisi, hususan tunaomiliki mitandao ya kijamii katika kuitambulisha uwepo wa Swahili Flix yenyewe. Ni kwamba bado hajasambaa sana. Wa mateja wetu wengi sana waga wanakwenda kununua movie sehemu za kama Kariakoo na nini, hatukatazi kwenda Kariakoo, lakini iwe kama vile watupe sisi viklipu pamoja na hela za vocha tupate kutangaza uwepo wa Swahili Flix, kiasi kwamba mtu akiinama akiinuka Swahili Flix, hapa Swahili Flix, Swahili Flix, Swahili, watu sasa watakuwa wanakuja, kwa sababu wasanii sisi tunategemea ni pesa kuuza kazi zetu, lakini tunategemea vile vile jina ili tupate matangazo tuweze kuishi.
Sasa hivi una movie yako mpya tunajua, na hivi karibuni umeitangaza na kuipromo sana. Tutegemee kuiona kwenye Swahili Flix au?
Ipo mbioni. Ndio kama tulivyosema kwamba cha kwanza inabidi tuangalie kwanza pesa. Pesa si mbaya, kwa sababu wakati mwingine inawezekana movie ushatengeneza pesa ikawa ndogo, ukatengeneza movie milioni 10, kila ukizunguka sehemu wanachukua milioni 5 au 2, isije ikakudodea ukaipeleka. Lakini kikubwa tunacholenga sisi jina, kwamba sehemu ambayo itatupa pesa lakini na jina letu litazagaa sana, kwamba kazi nzuri iwe kama kipindi cha kina Kanumba. Kanumba, mliona Kanumba pale alipofanya nini nini ile la. Mwisho wa siku tukikosa vile tutaanza kutafuta maskendo hapa kutembea mke wa mtu, kumbe si kweli. Tutatafuta kiki ili tupate jina, tupate matangazo.
Habiba, kwenye hii movie mpya umecheza humu au ndo watoto wa Insta kama alivyosema ANKO ZUMO kwamba watu wengi ambao wamecheza katika hii movie ni watu ambao wametoka Insta? Hawajua ni kama nyinyi ambavyo mlitoka na mmeamua kuchukua watu ambao wametoka Insta pia. Upo kwenye hii movie au hatujakuona?
Nipo mle nimecheza sababu sisi wenyewe ndio wahusika. Alafu baadaye tukaamua tuwape nafasi wale wenzetu wa Instagram. Kwa hiyo nipo mle.
Tutegemee movie nyingine hivi karibuni au tunasubiri kwanza hii ifike mahali fulani alafu ndo muendelee?
Ya, tunasubiri kwanza hii ikatende maajabu, watu wakaione, wafurahie na kile ambacho tulichokitengezea basi tupate na faida yake, then tunatengeza nyingine.
Okay. Hivi karibuni hapa sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana, kumekuwa na kiki nyingi sana. Tutegemee kiki kutoka kwenu kwenye hizi movie zenu mnazoziandaa, kwenye hizi clip zenu, kwa sababu tunajua sasa hivi wasanii wa comedian mmekuwa mnategemea sana vikiki kiki na nyinyi mmeanza. Tutegemee na nyinyi kwenu kiki au vipi?
Yaani kiukweli sisi hatunaga taratibu ya kiki, sababu tangu uwepo wetu tulivyoanza hatujawahi kuanza na kiki, na mpaka tumejulikana na tumefika mbali hatujawahi kufanyaga kiki na hatutokuja kufanya kiki kwa kweli.
Ushai kumkuta, hili ni swali la tushaweza kumkuta ANKO ZUMO DMDM huko wasichana anasumbua sumbua nini, alafu kama ukapaniki fulani hivi.
Nazikuta humo DM tena, nazikuta.
Wewe je?
Kwangu kama aja, ya, kwangu hajazikuta.
Kwako hajazikuta. Siku akizikuta itakuwaje?
Akizikuta?
Umezikuta?
Nimekuta mademu kibao.
Sema tu ukweli Habiba? Sema tu ukweli bwana, watu hawezi kuzungumza. Sema tu ukweli bwana, umekutwa.
Kuna wasanii wajifanya wanamsalimia salimia, eti utakuta mtu eti anamwambia biba eti oh, sijui nataka nikuungene katika kundi fulani, sijui mfanye kazi, aniambie mimi mume, jamani kweli?
Lakini anko, tukiachana na kwamba Habiba amezaa na watoto, lakini bado anaonekana still ni mrembo na anaendelea kuwa mrembo. Hichi kitu ni cha kawaida, kwa hiyo inabidi mvumiliane kwenye ndoa, na hizi ni changamoto mojawapo ambazo mnakutana nazo.
Sana, afu hii ni sanaa, mwambie.
Sikia, mimi bwana sio siri. Mimi nikikuta sielewelewi kwa mke wangu, mke wangu hata simgusi, si mrembo, au sio? Yule
Alotuma message.
yaani nitakapomchakaza.
Wengine akimwona Habiba yani si kama yani kaka muona si mchawi aina gani? Mwenyewe amfuati. Natakiwa kwamba anayemfuata mke wako hata yeye mwenyewe siku akiona mimi na demu, mimi aniache kama nilivyo, amfuate yule mwanamke ambaye anajipendekeza, amdunde kisi kwamba mimi nikimtongoza demu asema ah, bwana mke wako anapiga. Kwa hiyo nakuwa naogopa au sio? Kwa hiyo mimi mwenyewe mke wangu ikikuta mke wangu mimi nimemtongoza, watu watamfuata. Kuna wengine wanapenda mtelemko kutembea na wake za watu, si ndio? Lakini nitakachomfanya yule bwana, sawa eh? Siku nyingine hata kitongozwa na mke wangu atakataa.
Habiba, peji gani ya udaku ambayo asubuhi tu ukiamka ni lazima uingie uangalie umbea uliojili Instagram? Yaani ni peji gani ambayo ni lazima ukiingia Instagram uifungue uiangalie?
Yaani nazikuta yani nikiingia tu direct nafikiri sijui nimewafollow wale. Kwa hiyo nikiingia tu direct naona kuna yule nani wifi yangu Kare. Lazima nipite kwake ya.
Ehe, na ANKO ZUMO.
Bwana, mimi nikiingia lazima cha kwanza niangalie vichekesho.
Ah, ngoja utani bwana. Wewe kwa hiyo udakudaku uangalie Habiba ndo anakwambia.
Ah, ananiambia mwanangu udaku huyu hapa anakuamsha kabisa. Oh, cho, cho, cho. Yaani
Leo kimejiri kitu fulani. Leo Ibitoke kampiga demu wa Mlela mpya.
ngoja kwanza kwa vipi tena mwanangu beti hapo? Ah, tuendelee. Umesikia mwanangu? Nimelala sina ile la lile. Cho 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 cheki cheki cheki. Cheki. Amka amka amka. Angalia angalia angalia. Huyu fulani unaona huyu? Kwa udaku yeye ndo. Yaani yeye udaku anapenda sana kuniambia mwanangu.
Anko, yani huyo kwanza nikimwambia tu nina ubuyu. Halali. Yani halali anataka kujua. Kwa hiyo mimi nikishamwona vile anataka kujua naambia kwanza nipe hela. Nipe hela nikupe ubuyu. Kwa hiyo akitoa angalau 5,000 pale hata 10,000 naambia 1 2 3. Au siku nikamwambia sitaki hela na ubuyu sikupi, anaumwa. Yaani ataumwa siku hiyo.
Sawa, sasa hivi wakina Oka Martin tunaona vichekesho vyao vya Cheka Point vinaonyeshwa Wasafi. Tutegemee na kwenu pia tutaona kwenye TV au ndo YouTube tu?
Hata sisi kwenye TV vitaonekana muda ukifika. Vile vile tunawapongeza sana kina Oscar Martin. Unajua Oscar Martin bwana, yani kadri ya hatua anayopiga mimi nafurahi sana. Yaani nafurahi kuliko hata anavyofurahi yeye, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo mimi nawapa hongera, na mimi kila Jumatatu saa 12 lazima tuangalie mpaka watoto wanatukumbusha oka oka oka.
Asante sana. Mimi naitwa Jubi Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Longa TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe. Kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto. Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu. Twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.